Tuko Tabata Flavor Records, ni studio ambazo ziko chini ya Mixmizer, na Mixmizer tunamjua kafanya ngoma za watu wengi sana, mastar kina Chemical, akina Beka Flavour. Tutaka tuongee story mbili tatu kuhusiana na kazi yake ya producer, lakini kuhusiana na maisha yake nje ya kazi ya mziki. Mambo vipi Mixmizer?
Bwana salama sana. Kwema?
Kama kawa mwanangu, fresh?
Ah, niko poa sana. Najua namshukuru Mwenyezi Mungu anibarikia kipaji hiki cha kuwaua watu.
Unazidi kutuua kabisa.
Kabisa.
E bwana, asante. Oya, hem tuongelee kidogo kuhusiana na mziki wa Bongo Flava kwa sababu nyie ndo wapishi wenyewe. Tukizungumzia mziki, bila nyie mziki hatuwezi kusikia wala kuupenda. Mziki wa sasa hivi unauzungumziaje tofauti na mziki wakati unaingia kwenye producer?
Ah, kiukweli kabisa mziki wa sasa hivi una hatua kubwa ambayo tumepiga, kwa sababu zamani mziki ulikuwa sio hivyo kama sasa hivi. Sasa hivi mziki umevuka mipaka sasa. Ila zamani ulikuwa mziki fulani hivi ambao haukuvuka mipaka. Sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu mziki wetu unakuwa unasogea na tunazidi kukomaa nayo hadi ufike mbali zaidi na zaidi.
Au umekuwa mziki umevuka mipaka ya Tanzania really? Labda ushie kupata simu au watu wakakudm kwenye Instagram kwamba e bwana, sisi tunatoka Kenya, tunatoka Uganda, tunatoka Nigeria, tunataka utengeneze ngoma.
Ay, kwa East Africa watu wamenicheki Kenya, Uganda, I mean Rwanda. Pia nilipata surprise moja ya msanii aitwa Olamide kutoka Nigeria, pia tukafanya naye mawasiliano. Yeah.
Okay, msanii gani ambao ushie kufanya naye kabisa tayari goma limetoka liko YouTube tunaweza tukaipata kutoka nje?
Msanii bado ila tu tulikuwa tuna maongezi. Sababu kufanya na mtu ambaye yuko naniliu yuko kidogo yuko nje na yeye ni kidogo kuna mchakato fulani hivi ambao furahia ufanyike.
Okay, tukimzungumzia Mixmizer ni mtu ambaye kafanya kazi na wasanii wakubwa kama Beka Flavour, Chemical. Hii kwako wewe imekuongezea mileage gani kwenye kazi yake ya muziki labda kwa hapa Tanzania kwanza?
Imeniongezea kitu kikubwa kwa sababu ukifanya nyimbo ukifanya kazi kama na Beka Flavour, kwa sababu Beka mimi nimeweza kumfahamu nadhani mimi yani ni kipindi hiko nafanya production lakini sijulikani kihivyo. Ila nilipofanya nyimbo na Beka pia ikanifanya niwe mkubwa pia. Yani kaniongezea credit zangu kadhaa na mimi naweza kusema kwamba ni moja wa wasanii wakubwa ambao waliweza kunifanya mimi niwe Mixmizer.
Okay.
Ukiacha Chemical mimi ni msanii ambaye nimemfanya awe mkubwa.
Okay.
Au Harmonize mimi ndo msanii nilimfanya awe mkubwa.
Sawa.
Sio, unanielewa hilo? Yeah.
Umefanya kazi na wasanii wakubwa na umezungumzia kwamba ndo umewafanya wewe wakubwa. Tuje katika maisha sasa. Tukiacha mziki, maisha, unajua tunapofanya kazi tunategemea kupata chochote kitu, naelewa? Esukizi alilalamika sana kwamba maproducer hawathaminiwi na hivi vyombo ambavyo vinasimamia COSOTA, BASATA, kwamba wanaangaliwa sana wasanii, kwamba wasanii ndo wanaonekana wenye sanaa yao, yani wamewasahau watu kama maproducer na wakati ndo wanapika. Umeelewa? Hili wewe unalizungumziaje kama ndo producer mwenyewe muhusika pia?
Mimi nadhani kibongobongo ili swala la kuwa maproducer tunakuwa tunaniliu hilo, yani tuna kama tuangaliwi hilo linajulikana linaeleweka. Ila kitu kikubwa kwa maproducer kufanya ni kutengeneza misingi ambayo sisi tusiweze kuchukuliwa poa. Misingi ipi labda naweza kuizungumzia, kwa sababu watu wanasema kama producer wanakuwa hawana faida sana na muziki wanaofanya, labda wanafanya kazi kubwa kuliko wasanii, lakini wasanii wanakuwa na maendeleo ya kimaisha.
Exactly.
Hiyo inatokana na sisi tu wenyewe kutokuwa na misimamo. Misimamo, nikizungumzia misimamo nazungumzia kwanza kabisa kwamba kujua wewe unafanya nini na unafanya kazi na msanii ili upate nini. Yaani leo hii ukiwa kama producer ambao unajulikana, leo hii hutakiwi kufanya kazi ili utoke, unatakiwa ufanye kazi ili uwe na faida hiyo kazi unaoifanya. So nadhani unakuwa unaingia na mikataba na wasanii kama mimi nilivyofanya kwamba mimi na Beka nina share, mimi na msanii fulani nina share, kwa hiyo inakuwa ni hivyo ndo tunaweza tukapata faida.
Hii mikataba yenu inakuwa inatambulika na vyombo husika kama BASATA na hivyo, au ni mikataba ya kishikaji tu kwamba bwana, hem tuingie mkataba mimi na wewe, na kama mnaingia mkataba mashahidi wenu wanakuwa ni wapi? Kwamba ni nyie tu na washikaji ndio wanakuwa mashahidi au ni serikali na vyombo vya usalama?
Kwanza kabisa kabla kuingia mikataba na msanii lazima kwamba muwe muna lile, yani muna uhusiano mzuri.
Ya, mnajuana.
Sijui unanielewa.
Kujuana.
Msanii awe anamjali producer wake na producer awe anamjali msanii. Tukishakuwa hivi na maana wengine hawezi kuhusika kwa sababu sisi sote tunajaliana na tunajua kwamba hii ni kazi na hivi na hivi na hivi. Ikitokea hivi ananipatia hiki, ananipatia hiki. So nadhani mikataba yetu mimi kama mimi ambao naifanya na wasanii ni ile ambayo ya mimi na msanii tunajaliana. Yeah.
Nje na Beka kuna msanii yote ambao uko naye una mkataba naye?
Ni Beka tu.
Beka tu.
Yeah.
Unamzungumziaje Chemical?
Chemical ni msanii mzuri na anafanya vizuri.
Okay.
Katikati hapa kuna issue iliibuka kwamba mbona cheka? Katikati iliibuka issue kwamba Mixmizer unatembea na Chemical.
Yeah.
Uliipata issue?
Kuhusu kutembea huwa anatembea naye tu mara kwa mara kwa sababu kutembea huwa sababu tunafanya kazi.
Okay, poa, nimekuelewa. Namaanisha kwamba una mahusiano naye ya kimapenzi.
Okay, yeah. Kuhusu mahusiano ya kimapenzi mimi mwenyewe pia nilishtukia tu ikawepo, lakini sio kweli.
Uliipata lakini
Unajua kwa sababu gani? Mimi kwanza kutembea na msanii wangu huwaga ni mwiko, yani msanii wa kike, sio msanii wangu, sababu msanii wa kiume wengi. Kutembea na mtu naifanya naye kazi, yani hususan akiwa wa kike, huwa mimi kwangu ni changamoto sana. Ila ile zilizoenea zote zilikuwa tu ni attention ya nyimbo. Kwa lugha nyingine ya Kiswahili zinaitwa kiki, lakini kwa lugha ya kifasaha kabisa ni attention. Nyimbo kuifanya iwe na usikivu mzuri, watu waipokee vizuri. Mimi nikawepo kwenye video ile, tukafanya kuna vitu fulani mradi kutengeneza mazingira ya nyimbo kuweza watu, yani watu waweze kuipa ili kuisikia, kuwa na usikivu mzuri. Yeah.
kwamba hiyo mlitengeneza nyie na Chemical.
Yeah, nadhani tulitengeneza, nadhani nilikuwa mimi, Chemical na Beka, nadhani tulikuwepo kesi ya watu watatu.
Mlipanga. Mkapangaje kwamba? Mkapanga vipi yani?
Sababu Chemical kipindi hiko hapa tunafanya ile nyimbo, sababu Chemical alitoka kwenye management yake. Hatukuwa na nguvu hivyo ya kutosha, asema tutie hela sehemu fulani fulani. Tukasema tunataka maneno ya watu. Tukitia maneno tu nyimbo inakuwa inaenda.
Mlianzia wapi kuandika maneno? Kwamba kwenye Instagram au wapi mkaposti?
Mimi yeah, nadhani zilikuwa picha tu zilikuwa zinaenea. Picha zile zinaenea mitandaoni. Ila nadhani sijui nisemeje.
Ongea tu. Au anyway, aloanza kutoa ile wazo la kwamba kutengeneza kiki ni wewe, Beka au Chemical?
Kwa pamoja.
Haiwezekani, wazo haliwezi kuwa kwa pamoja bwana, watu watatu.
Kwa pamoja kabisa. Yani ni kabisa kabisa, kwa sababu mimi nadhani mimi na Beka tulifikiria kitu, kwa sababu Chemical wakati huo alikuwa hana push nzuri ya kusupport nyimbo. Kwa hiyo tukakitengeneza kitu kama hiko tu tuweze kunaniliu. Leo hii Mixmizer watu hawajai kuniona. Lakini wananisikiaga tu. Wakiona niko na Chemical tuna labda tuna relationship hivi na hivi. Watu wanaweza wakawa wanafuatilia inakuaje inakuaje inakuaje, huku nyimbo ikawa inakuwa inaenda.
Wewe kwenye studio yako ya Flavor Music umemsaini Beka, ndo msanii ambaye uko chini yako.
Music. Yeah,
Inakuwaje tena unaniambia Chemical ni msanii wako?
Chemical.
Ndio.
Chemical alikuwa msanii wangu, ila kwa sasa tunafanya naye kazi kama sio share, tunafanya tu kazi kwamba yani aize kama wasanii wengine tunaofanya.
Ulikuwa na mkataba naye?
Tulikuwa na mikataba miwili, mikataba kabisa, mikataba na mikataba mingine ya Bakola, akiwa anazingua na mlamba Bakola.
Uliisha au ulivunja?
Sababu wasanii lazima utie mikataba miwili.
Kwa mkataba mliamua kuvunja au uliisha muda wake?
Nadhani mikataba tulisitisha baada tu kuna mambo tofauti tofauti tu kutokea, ndio ikawa hivyo.
Umempush Chemical kiasi gani kwenye muziki wake?
Mimi nimempush tu kwa kumfanyia tu nyimbo nzuri, kwa sababu nikisema nimempush kupitia gharama zangu siwezi kuzihesabia, labda kutumia tu hata ile kauli yako kumpeleka labda media tofauti tofauti. Mimi naweza tu kuzungumzia kwamba nimempush tu kwa kumfanyia mziki mzuri, kwa sababu Chemical huwaga anajuaga watu wanapendaga nini kwake yeye. Yeah, kila producer ambaye anafanya vizuri sasa hivi ana uwezo, kwa sababu si kitu rahisi kufanya tu nyimbo watu wakaipenda na ikasikika vizuri. Ina maana watu wanaofanya nyimbo sasa hivi zinazosikika na zinapendwa si mmoja, wapo tofauti tofauti. Nadhani maproducer wote tunaweza wakafanya kitu kikubwa.
Kumekuwa na hulka ya maproducer sasa hivi wanahamia kwenye muziki. Yaani badala ya kutengeneza muziki wao wanaanza kuimba.
Naimba.
Labda tutegemee kukuona wewe naye mbele unaanza kuimba.
Ni ngumu sana kwa sababu unajua mtu ukishaanza kuwachanganya watu. Nikizungumzia kuchanganya watu kwamba mimi ni producer pia niwe msanii, inakuwa unawachanganya watu wakuelewe wapi. Ingawa producer pia ni mwimbaji, kwa sababu unapokuwa na create muziki pia ipo kwenye swala la uimbaji pia, sababu vinanda vile pia na kwenye keys, yani zote unakuwa unajua. Na
Kutokana na kitu ambacho kimezungumziwa kwamba maproducer wanakuwa na maisha tofauti na wasanii, wanawafanya wasanii wawe wakubwa alafu wenyewe wanakuwa wadogo. Simaanishi kimajina, namaanisha kimaisha. Huenda ndo tamaa inawapelekea maproducer pia kuanza kuimba.
mimi nadhani tu ni sio hilo swala.
Au kipaji.
Mimi nadhani tu kwa sababu maproducer wanaanzaga kwenye kuimba, wanakaa na dukuduku lao la kuimba, kwa mwisho wa picha wanatoa dukuduku lao la kuimba.
Kwamba sio maisha. Sio maisha ya mawafanya.
Sio tu maisha, sababu hata kama mtu ukiwa anaimba hivyo huwezi yaani kuna misingi tu lazima uitengeneze, kama unavyosema. Lazima tutengeneze misingi ya upataji wa hela na kuwa na sawa na wasanii. Msanii anaweza akaimba tu vizuri, lakini pia akawa hana hela.
Kutengeneza tu misingi ile ya upataji hela hata ukasema ile hiyo. Yaani kwanza kabisa kwa mtu yote mwenye ndoto ya kiproducer na kuwa producer mkubwa, kitu kikubwa ni ubunifu na kuipenda tu kazi yako, ndo siri kubwa ya kuwa yani kufikia yale mafanikio ambayo kama mimi ninayo pia na watu wengine. Na pia kwa wale mashabiki zangu pia kitu kikubwa wategemee kitu kizuri tu, kwa sababu huwaga natoaga nyimbo zina maana. Sitoi tu nyimbo kila siku, lakini natoa tu, nikitoa moja najua hiyo nitacheza nayo labda miezi minne tano, natoa nyingine.
Kuna Beka, kuna Chemical. Nitajie nyimbo moja ya Beka ambao ukisikiliza unasema hapa kweli nilifanya kazi, na nyimbo moja ya Chemical.
Mimi nadhani nyimbo nilizozifanya za Beka kwanza zote huwa nasemaga kabisa, kwa sababu yani kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kila nyimbo unaoifanya sema da, hii ni nani hiyo? Hii ni nani hiyo? Yani hii ni nzuri.
Kwa sababu tunaenda kupima kule kwenye YouTube.
Yaani mimi naona nyimbo zote nilizozifanya ni nzuri kwa kweli.
Zote.
Siwezi kuzipimaga hivi kwa sababu kila nikisikiza nyimbo ina ladha, zinakuwa na ladha tofauti tofauti.